Kwa upande wangu niliumia sana. Kwanza sikuamini, kwa mara kwanza sikuamini na wala nikaona ni utani tu.
Kwa mfano mtoto wa dada yake alikuwa anamlipia karo ya shule anaposoma, na vile vile alikuwa analisha hapa nyumbani.
Na wengi wanakuja wanalia, walilia, wanililii mimi, wanamlilia yeye kwa ile misaada ambayo na ushirikiano alikuwa anatoa mitaani.
Kama anafanya kazi kiuhakika zaidi, ina maana kwamba na hakika wangeweza kuifuatilia ile gari na kushika namba za gari, kuikamata na kupeleka kituoni.
Anayedai kuwa mtoto wa Mzee Yusufu afiwa na meneja wake. Anayedai kuwa mtoto wa Mzee Yusufu afiwa na meneja wake. Siku chache baada ya kijana mdogo Hamadi Hassani Mashauri, mkazi wa Charambe Magengeni jijini Dar es Salaam, kuibuka na kudai kwamba yeye ni mtoto wa mkongwe wa muziki wa taarabu nchini Mzee Yusufu au maarufu kama Mfalme, kisha msanii huyo kumkataa kijana huyo, amepata pigo lingine. Hamadi ambaye pia ni msanii wa muziki wa singeli anayechipukia amepata pigo hilo baada ya mtu aliyekuwa akimsimamia katika shughuli zake za muziki, Ramadhani Omary Chikawe, kufariki dunia kwa kugongwa na lori akiwa anaendesha pikipiki, tukio lililotokea Mkuranga mkoani Pwani. Global TV imefika mpaka Charambe Magengeni Mbagala jijini Dar es Salaam, nyumbani kwa kijana huyo aliyepata ajali na kufariki alfajiri ya Septemba 26 mwaka 2021 na kuzungumza na ndugu, jamaa na marafiki waliokuwa msibani hapo, akiwemo Hamadi ambaye amekielezea kifo hicho kuwa ni pigo jingine baada ya lile la awali la kukataliwa na Mzee Yusufu.
Jina langu naitwa Hamadi Hassani. Pia huu msiba ni wa meneja wangu ambaye alikuwa ananisapoti katika mambo yote ukihusiana na muziki wangu, na hadi taarifa ambayo inakuja naipata ilikuwa ni usiku jana yake ambayo nimetoka kuongea naye na tukapanga mikakati ya kusema leo hii twende tukarekodi, lakini mida kama saa 11 alfajiri napigiwa simu na napewa taarifa ya msiba kwa kwamba yeye kapata ajali hapo Mkuranga akiwa anatoka shuleni, kwa hiyo kafariki. Kwa upande wangu niliumia sana. Kwanza sikuamini, kwa mara kwanza sikuamini na wala nikaona ni utani tu ambao wanaonzingua labda wananitania, ushaona. Lakini hadi dakika hii ninavyoongea hapa tumeshamzika, ndio hivyo. Mwanaume ni kapewa moyo wa uvumilivu na anatakiwa apambane. Kwa mimi kama mwanaume kwa dini yangu ya Kiislamu siwezi nikalia sana, maana itakuwa namkufuru Mungu na namkosoa amefanya kitu kibaya. Hamna, Mungu anachokipenda ndo anachokichukua. Kazi ya Mungu haina makosa. Pia hata kama nitafeli sana katika upande wangu wa mziki, lakini naamini ipo siku tu Mungu atanifanyia wepesi. Yeah, vingi sana, vingi. Yani ilifikia wakati akanibadilisha niwe mtu wa design nyingine, na wala hata kwenye mavazi, yani vingi sana ambavyo kanisaidia, vingi vingi vingi. Kabla ya kifo chake tulikuwa tunataka twende tukarekodi ngoma ambayo hiyo hapo ambayo nimeiandaa leo, ilibidi turekodi na hivyo, yani kitu kama hiko. Neno langu mimi kwanza, cha kwanza nawapa pole na nawaambia wasikate tamaa katika maisha. Hiyo mitihani tu ya Mungu ambayo anaileta kwa binadamu.
Global TV pia imezungumza na wazazi wa marehemu pamoja na kaka yake ambao kila mmoja ameeleza jinsi alivyoguswa na tukio hilo.
Yangu naitwa Omar Saidi Chikawe. Kwa kweli nasikitika sana kwa tukio lililotokea. Mwanangu amepoteza maisha Kutumia usafiri wa bodaboda. Ila ninachosikitika kwamba hiyo gari aliyogonga iliyomgonga nasikia ni lori. Maana mimi nimefika hapa nimekuta tu majonzi, mpaka nimewahi kuzika mwenyewe, mwanangu ameondoka. Hawa polisi kama kweli ni lori, hilo lori linaweza likakimbia bila kukamatwa? Na askari wako wapi? Kwa nini magari ya asubuhi ya alfajiri yanapita, tunapoenda huko kusini tunasimamishwa na mabasi na nini mabasi yetu? Wao wakati sawa wanaotusimamisha ni wao askari. Leo wameshindwa vipi kulikamata lile lori? Lakini nasema inshallah Mwenyezi Mungu ndo aliyeumba vifo. Siwezi nikalalamikia sana polisi. Kutokana na uendeshaji wetu wa watoto wetu bodaboda, nako vile tunachangia.
Marehemu alikuwa na nafasi gani katika malezi ya familia yako kwa ujumla?
Kweli marehemu alikuwa na nafasi kubwa sana. Alikuwa anawasaidia ndugu zake hapa, kwa mfano mtoto wa dada yake alikuwa anamlipia karo ya shule anaposoma, na vile vile alikuwa analisha hapa nyumbani. Na mimi kifo chake daelezea kweli kimeniingia, nina simanzi sana hapa ninapozungumza. Yaani moyo wangu unaniuma vibaya sana, hasa vibaya sana. Sababu hata mimi nikiwa na kazi fulani nikimuita, kweli alikuwa ananisaidia kazi zake. Kwanza nilifundisha kazi za rangi. Alikuwa mchapakazi wa rangi vizuri sana. Akishapiga nyumba rangi, mimi mwenyewe nilikuwa naridhika. Sasa hivi nasikitika, moyo unaniuma, nitakuwa na nani tena atakayenisaidia mimi kazi zangu? Kwa kweli kuna pengo kubwa sana rohoni kwangu kutokana na kifo cha marehemu. Hivyo vifaa vyote sijavipata bado. Tutajaribu kufuatilia hicho chombo. Naelezea kwamba serikali nao vile vile wawe makini, viongozi wa serikali wawe makini, na jeshi la polisi, viongozi wa jeshi la polisi wawe makini sana kufuatilia hiyo jambo.
Kwa jina naitwa Mwazani Zuberi Mvula na ndo mama mzazi wa Ramadhani Omari Chikawe.
Jamani, habari za muda huu? Allah.
Msiba mimi nimeupokea majira ya saa 12:30.
Poleni sana jamani. Allah awape subira.
Alikuja mwenzie akaja kutoa taarifa kwa bwana Rama Yusufu alipata abiria kupeleka, walienda
Inshallah. Asante. Ndio maana tumekuja kusoma sisi. Maana magharibi, muda wa magharibi umetubana sana, tumeona afadhali tuje saa hizi. Asante.
Bigwa kwenye shughuli. Kwa hiyo wafika kule kupeleka shughuli, alfajiri wanarudi wakutana na ajali Mkuranga. Na hiyo ajali lakini ilisemekana dereva ndio aliumia sana, alipasuka kichwani na hiyo gari ni Dangote, lakini kwenye kwa gonga ile gari imekimbia. Kwenye kukimbia, sababu pale majirani walisikia tu mlio ndio kusikia. Na muda uliotoka majirani kuja pale wanakuta kweli ajali wakaikuta, lakini trafiki haipo. Kwa hiyo msaada waliofanya majirani walienda polisi kutoa taarifa, wakaja polisi wakachukua wale kuwapeleka hospitali. Muda huo nani trafiki hajatokea. Na maana walipokuja kutokea trafiki tayari wale watu wameshaondoka hospitali. Na wameenda hospitali ya Mkuranga, hakuna hata huduma iliyopatikana. Hakuna pamba, hakuna sindano, hakuna dawa ya aina yoyote. Lakini cha ajabu vijana watu wanaenda wanaambiwa ni tarehe 26 siku ya Jumapili. Wanaambiwa tunatakia shilingi 15,000 ambayo hela ya matibabu. Na vile vile kwa kusema kweli nashukuru yuko pamoja na wenzie, yupo pamoja na wakubwa, wazee, vijana wenzie. Na hata umsiba nasema mwanangu kajizika mwenyewe kwa ucheshi wake. Anaposikia msiba popote anaenda, anaposikia shughuli za wenzie anaenda, na mchango anayekuwa nao anatoa. Na kwenye misiba kosi kwenda na kikosa, hata kama akiona sio kaka vibaya hana hela ya mchango, lakini atakuja kuniambia bwana mama, mimi leo nimekaa vibaya, nipe hata shilingi 500 nikatoe mchango. Hata kama tukifuatana tukienda sehemu, akikuta sehemu kuna msiba, hana kitu mfukoni, ananiambia mama, mimi hapa kuna msiba kupita hivi bwana, sio vizuri, kama na 200 leta tudondoshe kwenye sahani. Hilo mwanangu alikuwa kipaumbele, na ndio maana hata msiba wake kwa leo nasema amejizika mwenyewe, sababu vingi vilivyotakiwa vya kuhusu pesa imetoka kupitia kwa majirani na marafiki zake. Na pia pengo kubwa kaliacha mtaani, na wengi wanakuja wanalia, alia, walilia, wanilili mimi, wanamlilia yeye kwa ile misaada ambayo na ushirikiano alikuwa anatoa mitaani. Alikuwa hana dharau ya kumdharau mtu yoyote anayemuona anamsalimia na ampiti mtu. Na hata kama mtu amemwendea vibaya, anijia mimi, bwana mama, kuna mmoja mimi ananichokoza, kuna moja mbili tatu, mimi sitaki ugomvi na mtu na sitaki matatizo, naomba muendee taratibu, mueleweshe, mimi sitaki matatizo. Na kweli mimi namwendea, bwana imekuwaje? Anielezea, ananiambia sasa yule mkubwa au mdogo au kama vipi, naomba binadamu hatuko hivyo. Kwa hiyo lolote linalotokea mtaani lazima anakuja kunishirikisha mimi, sitaki matatizo au sitaki ugomvi.
Kwa jina naitwa Abdalla Omari Chikawe. Mimi ni kaka wa marehemu.
Wangu anaitwa Ramadhani Omari Chikawe. Juzi kwenye muda kama wa saa 5, saa 6, saa 7 alikuwa na safari zake kwenda maeneo ya Mkuranga. Alipofika maeneo ya Mkuranga walikuwa wamepakizana watu wanne. Nyuma aliweka watatu, yeye mwenyewe dereva. Sasa kipindi yuko barabarani anaendesha ile pikipiki, wakati yuko barabarani mbele yake kumetokea gari. Ile gari ilipotokea gari, kuna nyingine ilikuwa nyuma. Ilikuja kwa nyuma, yeye nia yake aingie upande wa kulia, upande wa kushoto. Kulikuwa kuna gari ilikuwa inatokea. Nafikiri kwa maelezo ya watu wa mashahidi wa pale ilikuwa ni Dangote. Imegonga ile gari, wamedondoka chini, wameenda chini. Huyu ndugu yangu mimi mdogo wangu wa Ramadhani Chikawe alivyodondoka chini akapasuka maeneo ya hapa na mguu kuvunjika. Kulikuwa hao wengine watatu marafiki zake, mmoja akavunjika kiuno na huyu mwingine amevunjika mguu na sehemu hapa ya mguu amepasuka, kama ameshonwa nyuzi. Sasa muda huo hatuelewi kama ni traffic alikuwa barabarani au ilikuwaje. Tukio lilikuwa kwenye muda wa kama wa saa alfajiri wakati wanarudi, kwa sababu alienda katika shughuli, wanarudi siku ya pili alfajiri ya jana ambayo ni tarehe 26 muda wa saa 11 alfajiri wakati wanarudi katika shughuli ndio ya ajali iliyowapata. Mimi kwa upande wangu, upande wa serikali wangekuwa makini sana barabarani kuangalia usalama wa raia, kwa sababu kama chombo kama kile kinavyotembea usiku, kama ni lori mfano kama Dangote au lori aina yoyote kubwa, haiwezi ikawa na uwezo wa kukimbia kama askari wanafanya kazi kiuhakika zaidi. Kama wanafanya kazi kiuhakika zaidi, ina maana kwamba na hakika wangeweza kuifuatilia ile gari na kushika namba za gari, kuikamata na kupeleka kituoni. Lakini ndugu yangu mimi mpaka sasa hivi hapo ninavyokuambia, ile gari iliyomgonga mpaka sasa hivi tumezika leo hii, hapo tuna majonzi makubwa sana. Ile gari haijakamatwa mpaka leo hii. Marehemu alikuwa anajishughulisha niyo, kwa kifupi niyo bodaboda ndio kazi yake kubwa, na hata familia yake alikuwa anasaidia kulisha kutokana na bodaboda. Marehemu ameacha kwanza mke na mtoto mmoja, na mama yake hapo mzazi yupo, mimi ndio kaka yake, na baba yupo pale nyumbani. Kuendesha bodaboda, mimi labda rai yangu au wito wangu katika utembeaji wa kwanza, na hakika kwanza azingatie sheria la kwanza. Alafu pili, utembeaji wa barabarani wawe makini sana, kwa sababu kama inatokea jambo kama hili, naona mimi nafikika tutamalizika sana kama tujazingatia sheria.
Mhm.
Walikuwa wamepakizana watu wanne. Hao wengine hali zao kwa kifupi mpaka sasa hivi wanaendelea vizuri, wako hospitali ya Mkuranga. Huyu mmoja nasikia karuhusiwa, bado hao wawili. Mmoja kavunjika kiuno na mguu, na huyu mwingine amevunjika mguu na sehemu kapasuka sehemu hii hapa, na mwingine amechubuka mikono pamoja na kichwani.
Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook. Tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Nyaishozi College of Health and Allied Sciences, chuo bora cha mafunzo kwa vitendo katika fani ya clinical medicine kilichopo Mbweni jijini Dar es Salaam, kinatangaza nafasi za masomo kwa wahitimu wa kidato cha 4 na kidato cha 6 katika fani ya clinical medicine kwa mwaka wa masomo 2021. Mwombaji awe na ufaulu wa angalau alama D wa masomo ya physics, chemistry na biology ya kidato cha 4. Mwombaji anaweza kujisajili kwa kujaza fomu za maombi kupitia tovuti ya chuo ya www.nyaishozi.com au mwombaji afike mwenyewe chuoni Mbweni, Dar es Salaam na asaidiwe jinsi ya kujiunga. Ada ni nafuu sana na huweza kulipwa kwa awamu 4. Hostel zinapatikana bure. Kwa maelezo zaidi tupigie simu nambari 0745 009 792.